Inakadiriwa kuwa takriban watu bilioni 1.13 kote ulimwenguni wana maradhi ya shinikizo la damu, huku theluthi mbili kati ya hao wote wakitokea mataifa yenye uchumi wa chini pamoja na uchumi wa kati. Na kila mwaka takriban watu milioni 8 hufariki dunia kutokana na maradhi ya shinikizo la damu. Hii ni Afya Tips ya Dar24 Media na mimi ni Graciana Mahega. Niko hapa kujulisha machache ama mengi ambayo huyafahamu kuhusiana na maradhi ya shinikizo la damu, nikiwa nimemwalika mtaalam wa afya Daktari Abdul Kidevu. Daktari, karibu sana katika kipindi cha Afya Tips ya Dar24 Media.
Nashukuru sana kukaribia kwenye kipindi hiki pendwa kabisa cha Afya Tips cha Dar24. Nashukuru sana.
Asante. Labda kwa kuanza, watu wengi wamekuwa na mtazamo fulani kwamba kundi fulani la watu pekee ndio ambao wanaweza kuwa na maradhi ya shinikizo la damu ambao pia unafahamika sana kama pressure na watu wengi. Pressure ni nini na shinikizo la damu ni nini?
Na labda niseme tu kwamba kwanza tufahamu nini maana ya pressure. Pressure au kwa wengine wanavyoifahamu kama hypertension, au mtu akisema pressure anaamini kwamba pressure iko juu. Tunasemaga high blood pressure, kwamba pressure inakuwa ipo juu, ambayo kwa Kiswahili tunasemaga ni shinikizo la damu. Shinikizo la damu ni nini? Shinikizo la damu ni ile hali ya damu mwilini, ile hali ya damu mwilini kuweza kuwa na force au power kubwa sana ambayo inakinzana na zile mirija inayopitisha damu mwilini. Kwa kwamba force ya damu ikiwa ni kubwa zaidi, then ile mishipa inayopitisha damu inakuwa inakinzana. Ile ndio tunasema ni nini? Ni high blood pressure, au kwa Kiswahili tunasema shinikizo la damu. Na hatuwezi kusema kwamba huyu mtu ana shinikizo la damu kwa mpaka kuna baadhi ya vigezo anaweza akakizi. Nikiwa na maana gani? Kuna vipimo ambavyo huwa tunafanya, tunapima, tunaangalia kwamba huyu mtu pressure yake ikoje. Kwa kawaida tunategemea huyu mtu, kwa mtu ambaye mwenye afya yake inabidi awe na pressure ya tunasemaga 120/80 iende mpaka 140/90. Ikizidi 140 kwa 90, huyu mtu tunasema ana shinikizo la damu. Na tukisema ana shinikizo la damu hatuwezi kumpima kwa wakati mmoja tukasema huyu mtu ana shinikizo la damu. Hapana, tunapima mara tatu kwa nyakati tofauti. Unaweza tukampima kila baada ya nusu saa. Kama amekuja ni sasa hivi tutampima, tutaangalia pressure yake ikoje. Kama itaonekana iko 140/90, tutamwambia akae apumzike kidogo, tutampima tena baada ya nusu saa, tena baada ya nusu saa. Then baada ya hapo kama mara tatu pressure itaonekana bado iko juu, huyu tutasema kwamba ana shinikizo la damu na atakuwa yupo tayari kuweza kuanzishiwa dawa za shinikizo la damu.
Ni nini hasa sababu ya ugonjwa huu?
Sababu ya ugonjwa huu wa shinikizo la damu, naweza sema ziko sababu au viashirishi au vitu ambavyo vinachangia mtu kuweza kuwa na huu ugonjwa. La kwanza kabisa niseme kwamba ni umri. Inaonekana kwamba watu ambao wako umri wa juu kuanzia miaka 60 na kuendelea wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata shinikizo la damu. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunajua kwamba kadri mtu anavyozidi kukua, hata ile mishipa yake inayopitisha damu kidogo inaanza kupungua ule uwezo. Kwa utakuta nguvu ya damu mwilini inakuwa ni kubwa. Kwa mwisho wa siku anakuwa yuko kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata shinikizo la damu. Hawa nasema ni sababu ya kwanza. Nyingine pia naweza tukasema ni ile hali ya unywaji wa pombe kupitiliza kiasi pamoja na uvutaji wa sigara. Pia hii pia inaweza ikawa ni sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha mtu akapata shinikizo la damu. Na sababu nyingine ya tatu pia naweza nikasema kwamba maisha. Nikiwa na maana gani? Lifestyle, watu ambao unaishi nao, ikiwa kwa chakula. Sana sana inaonekana kwamba ulaji wa vyakula kama chumvi nyingi, wenye mafuta mengi, inaonekana mtu anaweza akawa yuko riski zaidi kuweza kupata kisukari. Na sababu nyingine pia ni ili gonjwa watu wafahamu kwamba pia liko riski kuweza kutoka kwa mama au kwa baba ikaenda kwa mtoto ambaye atazaliwa. Tunasemaga kwamba family history. Kama utakuta familia ilikuwa baba ana tatizo hilo, mama ana tatizo hilo, inaweza ikawa pia kuna riski kubwa sana mtoto atakayezaliwa baadaye akija kufikia umri fulani akaja kuwa na hiyo shida. Na sababu nyingine, kuna baadhi ya magonjwa, kimfano magonjwa ya figo. Magonjwa ya figo pia yanaweza ikasababisha kwa kiasi kikubwa sana mtu kuweza kupata shinikizo la damu.
Kwa sababu ziko ni nyingi, lakini nadhani kwa hizi chache ambazo zinatuzunguka kwenye maisha ya kila siku, naamini watu wakaweza kuzifahamu zaidi.
Lakini tuje hapo kwenye suala la mtindo wa maisha ama vyakula ambavyo watu wanakula. Umezungumzia suala la chumvi tu. Kuongeza chumvi, huwa tunasikia kuongeza kwenye chumvi, kuongeza chumvi kwenye chakula ni kati ya vitu ambavyo ni hatari na ni rahisi kusababisha shinikizo la damu.
Yeah.
Kuna aina yoyote ya chakula ama mlo ambayo inaweza kusababisha maradhi ya shinikizo la damu?
Mimi naweza nikasema balanced diet ndio kitu ambacho pekee ambacho kinaweza kumsababisha mtu asipate tatizo la shinikizo la damu. Kama mtu anaweza akafuata ile taratibu ya balanced diet kwamba inabidi mlo kamili kwa Kiswahili, kwamba ale nini, asizidishe kiasi fulani.
Mlo kamili.
Siwezi kusema kwamba chakula fulani mtu akila atakuwa na shinikizo la damu, hapana, ila kuzidi kiasi. Kwa mfano mtu anakula mafuta sana, bismillah, huyu yuko kwenye riski kubwa sana, yuko kwenye hatari kubwa sana kuweza kupata shinikizo la damu. Au mtu ambaye anakunywa pombe kwa kiasi, kuzidi kiasi, pia yuko kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupata shinikizo la damu. Na ile kitu tunaitaga kuweka table salt, kwamba mtu atakuta anakula, yani yeye hawezi kula mpaka aongeze chumvi achukue, ile pia ni hatari, inaweza kumsababisha mtu akaweza kupata shinikizo la damu.
Mara kadhaa sehemu tofauti tumekuwa tukisikia kwamba sio vizuri kula chakula kabla ya kwenda kulala, chakula kizito. Hili lina uhusiano wote na shinikizo la damu ama ni magonjwa mengine?
Nadhani inaweza ikawa pia na magonjwa mengine, kwa sababu tunaamini kwamba mwili kama mwili, kwanza usiku unapolala unakuwa umerelax, umetulia. Ufanyaji kazi wa mwili kwanza unakuwa umefanyaje, umetulia. Hata mzunguko wa damu unakuwa umefanyaje, umepungua kidogo. Ni tofauti unapokuwa kwenye harakati za kila siku, kuna ile kwamba mitikisiko inakuwa ni mkubwa, hata mzunguko wa damu unakuwa very fast. Kwa usiku unakuwa umerelax na unakuwa umetulia. Sasa unapokuwa hata tumbo lenyewe pia usiku linahitaji lipumzike, inabidi ule chakula ambacho tunasema digestion yake ita take place slowly slowly mpaka asubuhi.
Na kuna kundi maalum ama aina fulani ya watu ambao pekee ndio ambao wanaweza wakapatwa na ugonjwa huo,
Siwezi kusema kwamba ni watu pekee, ila tunaangalia wale watu ambao wako kwenye hatari kubwa. Naamini kila mtu anaweza akapata.
ambao ni
Kila mtu anaweza akapata shinikizo la damu, ila kuna wale ambao tunawaangalia kwa macho mawili kwamba hawako kwenye hatari kubwa sana kuweza kupata shinikizo la damu. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba wazee wako kwenye riski kubwa sana. Na inaweza ikawa kike au wa kiume. Lakini tunapokuja kwenye sisi vijana, inaonekana kwamba wanaume tuko kwenye riski kubwa sana kuweza kupata shinikizo la damu. Ni kwa sababu gani? Kwanza kutokana na maisha yetu. Tunapiga sana fegi, pombe kwa sana na harakati zingine zingine.
sigara.
Kwa utakuta hii iko kwenye inatupelekea sisi kuweza kuwa kwenye riski kubwa sana kuweza kupata shinikizo la damu. Tukiangalia walifanya takwimu 2018, ilionekana kwamba wanaume tuko kwenye riski kubwa sana kuweza kupata shinikizo la damu.
Chonde chonde kwako wewe kijana wa kike ama wa kiume ambaye unatumia sigara, ni hatari kwa afya yako na pia unakuwa kwenye hatari kubwa kupata shinikizo la damu. Kwako daktari, kuna aina ngapi za ugonjwa wa shinikizo la damu?
Kwanza umegawanyika. Tukisema shinikizo la damu ambapo tunasema ni ile hali ya kwamba nguvu ya damu kuwa kubwa inayokinzana na ile mirija ya inayopitisha damu, umegawanyika katika sehemu tatu, ambapo kuna tunasema stage 1, stage 2 na stage 3. Na hizi stage pia matibabu yake yanatofautiana. Mtu ambaye ana stage 1 ya shinikizo za damu, actually matibabu yake yanakuwa tofauti na mtu ambaye ana stage 3. Nikiwa na maana gani? Kwamba unapanda ngazi, unapokuwa stage 1 it means ndo umeanza anza. Sasa pale wataalamu inabidi wakupatia matibabu yaliyo sahihi na ukawafuata kile ambacho wanakuambia. Kama itashindikana, utashangaa umejiingia kwenye phase ya pili na ya tatu. Ukishafika ya tatu kule actually sasa kule inabidi kuwa na tunasemaga uangalizi wa karibu sana. Sasa tukija kusema kwamba shinikizo la damu limegawanyika kwenye sehemu, nadhani ni sehemu tatu. Lakini pia watu wafahamu kuna ukiachana na shinikizo la damu kwamba damu nini, blood pressure kuwa juu, kuna kitu kingine ambacho tunaitaga hypotension, kwamba blood pressure kuwa chini. Hiyo tunasemaje inakuwa iko chini? Yenyewe ile inakuwa iko chini ya 100, 100, 100, 100 na 50, 100 kwa 50. Hiyo tunaweza kusema kwamba huyu mtu ana nini? Ana pressure ya kushuka kwa Kiswahili. Kwa Maana kuna pressure ya kushuka na pressure ya kupanda. Ndio ushangaa mtu anakuambia mimi nina pressure ya kushuka sasa. Sasa pressure ya kushuka ni ile ambayo ukipima unaangalia kwamba iko chini ya 100. Na ile ya kupanda kama tulivyosema kuanzia 140 na kupanda juu. Kwa ukiangalia hapo zimegawanyika katika aina mbili tu. Lakini hii ambayo ndio tunaizungumzia zaidi, pressure ya kupanda na yenyewe ndio imegawanyika katika sehemu tatu. Hii nyingine ya pressure ya kushuka yenyewe iko yenyewe kama yenyewe.
Presha ya kushuka na presha ya kupanda, kuna ambayo inastahili kuitwa shinikizo la damu na ambayo haistahili, ama zote ni shinikizo la damu?
Nadhani zote ziko sawa.
Zote ni shinikizo la damu.
Sasa hapo inagawanyika kwamba ya kupanda au ya kushuka.
Na kati ya hayo makundi mawili ama aina mbili nadhani tuseme za ugonjwa wa shinikizo la damu, ni upi ambao upo katika hatari kubwa zaidi ya kuondoa maisha ya mtu?
Ambayo iko kwenye athari kubwa sana ni pressure ya kupanda. Pressure ya kupanda kweli iko kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kuondoa maisha ya mtu, kwa sababu kuna baadhi ya kama mtu hatotumia dawa au hatopata matibabu kwa wakati, kuna athari baadaye kubwa sana ambazo zinaweza zikatokea, na hizi zipo kila siku tunazionea. Hata wewe nadhani una ndugu yako ambaye ushasikia amepata stroke, ushajiuliza kwa nini kapata?
Hapana.
Kitu kikubwa cha kwanza ambacho kinasababisha stroke ni pressure kupanda, kuja kuharibu huku juu. Umeelewa? Then mwisho ni kiharusi kwa Kiswahili.
Stroke ni kiharusi.
Yeah. Kiharusi. Kwa hiyo hiyo ni tusemaga nini? Ni athari za pressure kupanda. Inapelekea mtu anafanyaje? Anapata stroke. Na hii inatokea kwa wale ambao hawajapata matibabu mapema. Utakuta mtu alionekana kwamba ana shinikizo la damu, akaambiwa aanze matibabu mapema, akatumia dawa, utakuta anatumia dawa siku anayotaka, hali ya kuwa wataalamu walimwambia kwamba utakuta kila siku aendaye kwa Mungu ameze dawa, lakini yeye anameza siku ambayo akijisikia, siku ambayo akikumbuka, maisha yanaendelea. Lakini mwisho wa siku unakuja kujikuta pressure imepanda kiasi ambacho inampelekea huko. Na kingine ambacho kinaweza kikatokea pia, pressure inaweza ikampelekea mtu asione. Tunasema pressure ya macho, unasikiaga? Ya, kwa inapelekea mpaka mtu hawezi kuona kabisa. Hii ni sababu nyingine. Na nyingine pia, athari nyingine inaweza ikapelekea ni matatizo ya moyo. Kumbuka pressure inakuwa imezidi. Kwa mwisho siku kwamba tunajua kwamba moyo wenyewe una range yake kwamba blood pressure inabidi iwe hapa mpaka hapa. Sasa inapokuwa imezidi pressure ni sawa na wewe tuseme unajaza maji kwenye ndoo, unajaza maji kwenye ndoo. Actually ndoo ikijaa lakini kuna maji lazima itamwagika. Sasa kinachotokea ni kwamba utakuta pressure inakuwa imezidi kwenye moyo, then anapata matatizo ya moyo.
Binafsi katika mazingira ambayo nimekuwa nikiishi na wagonjwa mbalimbali ambao nimekutana nao wenye ugonjwa wa kisukari, nimewahi kusikia kama sio karibu wote basi wote kwamba kila ambaye amekuwa na ugonjwa wa kisukari ana ugonjwa wa shinikizo la damu pia, kitu ambacho huenda hata wewe mtazamaji umekutana nacho. Kuna uhusiano wowote daktari kati ya ugonjwa wa shinikizo la damu na kisukari?
Ya, ni kweli kuna uhusiano mkubwa sana, na ndio maana hata wakati mwingine wakati mwanzo naanza nilisema kwamba sababu moja pia ambayo inaweza ikapelekea shinikizo la damu ni yale maisha, nikiwa sikutaja, lakini kisukari ipo, nadhani na yenyewe iko miongoni mwa sababu kubwa sana ambazo zinapelekea, kwa sababu tunaamini kwamba sukari inapelekea kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuchukua maisha ya mtu. Mtu mwenye sukari yuko kwenye riski kubwa sana ya kuweza kupata shinikizo la damu.
Umenitajia athari kadhaa za ugonjwa wa shinikizo la damu, ikiwemo kusababisha uoni hafifu ama kutokuona kabisa, lakini pia kifo ni athari ambayo kwa waziwazi ambayo kila mmoja anaifahamu. Ni athari gani zingine ambazo zinatokana na ugonjwa wa shinikizo la damu?
Athari zingine ambazo ukiachana na nyingine ambayo inaweza ikatokea ni kutokana na swala la nini, figo kupunguza ufanyaji kazi wake, pia inaweza ikawa ni sababu kubwa sana, ukiachana na kiharusi tulivyosema, kupoteza kuona, matatizo ya moyo pia hizi, yani sababu ziko nyingi sana au athari ziko nyingi sana ambazo zinazotokanazo na shinikizo la damu. Athari ziko nyingi sana, na ndio maana hata wagonjwa wanashauriwa sana pindi ambapo ataona dalili fulani basi awahi kituo cha afya. Labda niwaambie tu kwamba watazamaji wajaribu kufahamu kwamba ni zipi viashirishi ambavyo anaweza akaviona, sasa mbona nahisi kama na shinikizo la damu. Kichwa kukuuma sana, kichwa kukuuma sana, kujisikia kizunguzungu, nasema kujisikia mawenge mawenge, huoni vizuri, Sometimes kupata tabu kwenye kupumua, kifua kuuma, mwili kuchoka, hizo ni mojawapo ya viashirishi kwamba unahitaji pia wewe uchekiwe pressure yako kuweza kuangalia kwamba je, unaweza ukawa na hilo tatizo au la. Na kama utakuwa na hilo tatizo, ili kuweza kuanza matibabu mapema, kwa sababu kuanza matibabu mapema ndio njia sahihi ya kuweza kuondokana na huo ugonjwa. Na actually ukishasema kwamba mimi na tatizo la pressure, haina maana kwamba maisha yako yote utakuwa hivyo, hapana. Inabidi unaanza clinic, unakuwa unapewa matibabu. Kila unapokuja clinic tunajaribu kucontrol blood pressure yako, kuangalia leo imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje. Mwisho siku tunakuja kuona imekaa kwenye hali ya kawaida. Hata ule kama tulikuwa tunakupa dawa kiasi fulani, basi tunaanza kukupunguzia kwamba okay, sasa hivi tumia moja hivi, then mwisho siku hebu acha, angalia hata baada ya wiki na vitu kama hivyo.
Kichwa kuuma pamoja na kujisikia kizunguzungu na dalili nyingine ambazo amezitaja daktari ni miongoni mwa dalili za ugonjwa wa shinikizo la damu. Na mara nyingi katika jamii tumekuwa tukiishi na watu ambao huwa wanasema wanaumwa vichwa. Tumekuwa pia na mazoea ya kutumia dawa mbalimbali za maumivu ili kuweza kupooza maumivu. Kuna athari gani ya kutumia dawa hizo, labda kujienda kuthibitisha, kupima kuna tatizo gani, kichwa kinauma, ukaenda dukani ukajichukulia dawa za maumivu, na huenda ikawa huyo mtu ndo ana tayari ana shinikizo la damu lakini hajaenda hospitali na akatumia dawa za maumivu?
Sasa inavyotukua inatokea, na wengi sana ambao wanakuja, wengi wanakuwa wanashangaa, mimi na tatizo la pressure. Utasikia mbona mimi nilikuwa naumwa kichwa tu kila siku, naenda duka la dawa, nachukua paracetamol na nakisikia vizuri, hivyo naendelea. Utakuta ile kweli unapochukua paracetamol itakusaidia, lakini haitokusaidia milele. Itakupunguzia tu kwamba maumivu ya muda ule. Lakini ikawa ukijua kwamba baadaye ikija kupanda bwana, imepanda. Na hiyo ikipandaga sana inakuwa ni ngumu sana. Watu wanatumia jitihada sana kuweza kuishusha. So mimi nawashauri tu kwamba mtu ajaribu kwenda kituo cha afya. Nadhani Tanzania sasa hivi vituo vya afya viko kila sehemu. Wataalamu wameenea kila sehemu. Mtu ukipima ni bure, alafu huwezi kukuta sehemu wanapima pressure eti kwa hela, hapana, ni bure. Yaani ukifika tu nataka kupima, hata kama unapita njia, unapima, unaangaliwa, unajikuta okay fine, niko vizuri. Okay, siku nyingine unapima, ukishajiona kwamba mbona leo unaona kama imepanda zaidi, iko kama 140, na daktari anakuambia hebu jioni njoo upime. Jioni ukaenda kuangalia iko juu kidogo, naambia mara tatu njoo upime. Then baadaye unajikuta kwamba okay, imepanda, unaanzishwa dawa. Unaanzisha dawa kama ni ya wiki, then ya mwezi, then baadaye tunaendelea kucontrol, kucontrol, control. Unakaa vizuri. Na wengi wao kabisa ambao wanaanza matibabu mapema, wengi huwa kabisa wanapona na wanakuwa vizuri kabisa, wanaendelea na huwezi kumkuta analalamika kichwa kinamuuma.
Ni kwa jinsi gani ambavyo mtu anaweza kujiepusha na ugonjwa wa shinikizo la damu?
Mimi naweza kusema tu kwamba kuepukana na shinikizo la damu ni kitu ambacho kinawezekana kwa 100%. 100%. Kwanza kabisa nikianza, kwa wale ambao ni watumiaji wa pombe na watumiaji wa sigara, kuweza kupunguza. Kwa sababu tushaangalia kwamba sababu kubwa ambazo zinapelekea mtu kuweza kupata shinikizo la damu, tumeziangalia, kuna kunywa pombe ukipitiliza kiasi, uvutaji wa sigara. Kwa mtu akipunguza, mimi naamini ile athari inaweza ile kuchangia inaweza ikapungua. Alafu kitu kingine, a lifestyle modification. Mtu abadilishe mtazamo wako wa maisha, jinsi ya kuishi. Kama alikuwa na mtu wa kupenda sana, unajua kuna watu wengine, wewe mara mwisho kufanya mazoezi lini? Unategemea usipate nanili shinikizo la damu. So mazoezi. Kwa hiyo ni njia nyingine ambayo inaweza ikasaidia kwamba kuweza kupunguza watu kupata shinikizo la damu. Chana mazoezi, masuala ya hapa, au sio? Kwamba make sure unakula mlo kamili. Ukiwa ukila mlo kamili, mambo yatakuwa vizuri. Naamini na vingine mengine ambayo naamini kila mtu anayafahamu jinsi ya kuweza kujikinga na maradhi, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba linaambukizwa, ni wewe tu kuweza kujicontrol mwenyewe maisha yako.
Mtazamaji wa Dar24, rafiki yako, kijana mwenzio, mwanao ambaye unavuta sigara ama unakunywa pombe, hufanyi mazoezi, nikushauri tu achane na hivyo vitu. Na kwa wewe ambaye una dalili za kuumwa kichwa, kizunguzungu, kama ambavyo ametueleza Daktari Abdul Kidevu, kupima shinikizo la damu ni bure katika vituo vyote vya afya. Ni vizuri ukapima kujua kama una shinikizo la damu, kwa sababu pia Kuna stage tatu ama kuna hatua tatu za ugonjwa huu ambako ukiwahi ni rahisi kuweza kupata matibabu na kupona kabisa. Daktari Abdul, ugonjwa wa shinikizo la damu una matibabu yoyote?
Ya, matibabu yake yapo. So kwamba ina matibabu yoyote, no. Matibabu yake yapo, tena yapo kabisa na watu wanapona. Kama nilivyosema kwamba baada ya kupimwa kwenda kituo cha afya cha karibu na ukagundulika kwamba una shinikizo la damu, utaanzishiwa dawa kutokana na stage yako. Kama ni stage 1, stage 2, stage 3, kutokana na wewe.
Mgonjwa ambaye tayari yupo katika stage ya tatu ambayo nadhani ndio kubwa, naye pia ana uwezekano wa kupona.
Anapona ya. Inashushwa, inakaa vizuri. Ni hali tu kwamba tunasemaga kwamba kuzingatia matibabu, kuzingatia mtaalamu anachomwambia kwamba afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki, atumie dawa, basi anarudi anakuwa kawaida kabisa. Na unaweza kushangaa akarudi akaja kwenye stage 1 kabisa huku akawa anatumia dawa moja, then baadaye Mungu akisaidia anaweza kabisa akawa yuko vizuri.
Watu wengi wamekuwa wakifahamu kwamba mtu akipata ugonjwa wa shinikizo la damu ndo basi hakuna kupona tena. Kwa kumbe, mtazamaji, wewe ama ndugu yako, rafiki ambaye ana ugonjwa huu akifika hospitali yoyote na akaanza kupata matibabu na kuyazingatia, basi ana uwezekano mkubwa sana wa kupona na kuondokana na wasiwasi kabisa.
Ya, na kizuri kabisa siku hizi nashukuru Mungu ameweka utaalamu mzuri kwamba yani kila ambaye anaenda hospitali kuna sehemu tunaitaga triage. Yani before hujaingia kwa daktari kuna wataalamu wako pale wanakupima pressure yako. Hata kama yani wewe hujaenda na hilo swala, ukienda utapimwa pressure then unaingia kwa daktari. Kwa hiyo shangaa mwingine ndo alikuwa amekuja na hata na maumivu ya kidole, baadaye kuja kuangalia pressure yake, akisema mbona pressure yake inaonekana iko juu, haujisikiagi hivi na hivi na hivi? Anakuambia daktari najisikiaga, lakini naona ni malaria tu, unachukua dawa na kunywa, maisha yanaendelea. Then baadaye unamcancel na anatumia dawa vizuri, then baadaye anarudi kukushukuru, anamwambia bwana sasa hivi niko vizuri kabisa.
Watu wengi katika jamii wamekuwa wakiamini kwamba watu wanene ama watu wenye miili mikubwa ndio ambao wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata ugonjwa wa shinikizo la damu. Hili lina ukweli gani?
Mimi naweza ningesema lina ukweli, ila haina maana kwamba mtu mwembamba hawezi kupata. Si umeelewa? Mtu mwembamba anapanda vizuri tu, ila tunaangalia wale ambao, kwa nini watu wanene? Kwa sababu mafuta yako mengi mwilini, na kama tuliangalia sababu kubwa za kule tulisema kwamba mafuta mengi sana mwilini yanaweza kusababisha, tunaita obesity, kwamba inasababisha kwamba hata ile mishipa ya damu inakuwa inafanyaje, inakuwa membamba. Sasa kwa lazima pressure inakuwa inazidi. Ni tofauti na wewe hapa ambao vimishipa vyako mimi naamini hauna mafuta kabisa, ni ngumu sana. Lakini pia uko kwenye riski. Utapata kama yani kupata utapata, ila riski yako ni ndogo sana tofauti na mtu ambaye ni mnene. Ndio maana hata watu wanene wanashauriwa sana wafanye sana mazoezi ili kuweza kurahisishia basi mwili hata damu mzunguko wake kule ndani uweze kukaa vizuri.
Vijana katika maisha ya kila siku siku hizi wamekuwa na mawazo, msongo wa mawazo kutokana na sababu mbalimbali, uchumi, lakini sababu pia za kimahusiano. Msongo wa mawazo unaweza kusababisha kipi kati ya kiharusi na shinikizo la damu, ama hakuna ambalo unaweza kusababisha?
Mawazo, ukiwa na mawazo haiwezi kusaidia chochote. Bismillah. Haya, ukiwaza then ending point inakuwa ni nini? Hapana. Inabidi ukiwaza basi unatafuta suluhisho, then maisha yanaendelea. Kwa sababu mawazo sio pressure tu. Inasababisha vitu vingi sana, hata vidonda vya tumbo. Bismillah. Yaani mawazo yanasababisha vitu vingi sana, kwa hiyo tujiepushe nayo.
So daktari kabisa, mtazamaji wa Dar24 Media, ni matumaini yangu kwamba umemuelewa vyema Daktari Abdul Kidevu kwa yale ambayo wametuelimisha kuhusiana na ugonjwa wa shinikizo la damu. Kati ya vitu ambavyo tumeshauriwa kuviacha ni kwa yule ambaye anavuta sigara kuachana nayo, lakini ambaye anakunywa pombe pia kuachana nayo, kwa maana kwamba inahatarisha afya yako na unakuwa katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa wa shinikizo la damu. Lakini pia kuongeza chumvi ambayo haijapikwa katika chakula ni kati ya vitu vya hatari sana ambavyo vinaweza vikasababisha ugonjwa wa shinikizo la damu. Msongo wa mawazo pia umetajwa kama moja ya sababu ambazo zinaweza kusababishia ugonjwa wa shinikizo la damu. Ni matumaini yangu kwamba umeelimika zaidi, na kwa kumalizia, labda nikuulize daktari, nini ambacho unamshauri mtazamaji wa Dar24 Media Katika kuweza kuepukana na gonjwa hili lakini pia kukabiliana nalo?
Na mimi cha kuwashauri watazamaji na wafuatiliaji wa Dar24 Media ni kuhakikisha tu kwamba anapoona zile dalili za mwanzo, ambazo tumezizungumzia, aweze kuwahi kwenye kituo cha afya chochote ambacho kipo karibu. Mimi naamini itakuwa ni njia sahihi sana ya kuweza kuepukana na matatizo hayo. Sio shinikizo la damu tu, pamoja na matatizo mengine. Unapojisikia kwamba hauko vizuri mwili wako, kwa sababu wewe ndio mwili wako, hamna mtu anayekubebea mwili wako, wewe ndio uko nao. Mimi naamini kuna ile hali ambayo unajisikia nimechoka, mapigo ya moyo yanaenda mbio, najisikia kichwa kinaniuma. Hizi hali zinaingiliana. Sometimes wakati mwingine unaweza kusema ni malaria. Cha ajabu ukaenda kutibiwa malaria, ukaenda kucheki malaria ukaambiwa hauna. Lakini kumbe ungechekiwa na pressure na vinginevyo, pia ingekusaidia wewe kuweza kujua kwamba ana tatizo hili, jinsi gani ya kuweza, kwa sababu hata ukiambiwa kwamba una shinikizo la damu haina maana kwamba kila mwenye shinikizo la damu eti anapewa dawa. Hapana. Sometimes it was counseling, unaambiwa tu jinsi ya kuishi bwana, wewe inabidi ule chakula hiki, chakula hiki, chakula hiki na mtaalamu wako. Maisha yako inabidi kwamba fanya mazoezi hivi na hivi, hiki na hiki usitumie. Basi unakuja kujuta baada ya mwezi kuja kurudi kupima, imekaa vizuri bila hata kutumia dawa. Kwa cha msingi ni nini? Ni kwa wataalamu wapo wengi sana siku hizi mtaani. Hebu mfuate, unajisikiaje, akupime. Basi mwisho wa siku utajijua kwamba mimi niko kwenye sehemu, kwa sababu mwisho wa siku ukiacha baadaye inakuwa ni matatizo mengine tena. So unajua kwamba kadri unavyoliacha tatizo ndilo linavyozidi kuwa tatizo, lakini ukiliwahi mapema easy.
Na mtazamaji wa Dar24 Media, ni matumaini yangu umeelimika vya kutosha kuhusiana na ugonjwa wa shinikizo la damu, ambapo hii leo nilikuwa na Daktari Abdul Kidevu katika Afya Tips ya Dar24 Media. Nikushauri tu uzingatie kanuni za afya, mtindo wa maisha pamoja na vyakula ambavyo tunakula kila siku, lakini pia epuka kuongeza chumvi tofauti na ile ambayo imepikwa katika chakula. Lakini pia uvutaji wa sigara pamoja na unywaji wa pombe ni hatari kwa afya yako na unakuwa katika hatari kubwa kupata ugonjwa wa shinikizo la damu. Na kwa wewe ambaye una ndugu, jamaa ama rafiki ambaye ana ugonjwa wa shinikizo la damu ama wewe pia, ni faraja kufahamu kwamba ugonjwa huu unatibika, uwe katika stage ya kwanza, stage ya pili ama stage ya tatu. Nikushukuru sana daktari kwa kuungana nasi katika kipindi hiki. Ni matumaini yetu utaungana nasi katika vipindi vingine vya Afya Tips ya Dar24 Media.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia kusubscribe katika channel yetu ya YouTube at Dar24 Media. Nikushukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki. Jina langu ni Graciana Mahega, nikutakia wakati mwema.